Swali la kwanza Mheshimiwa, tunaelekeza ofisi ya Mheshimiwa Rais TAMISEMI. Swali la Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma.
Utekelezaji wa maagizo ya serikali kuu kwa halmashauri imekuwa ni changamoto kubwa kwa halmashauri, hususan halmashauri ya Kibaha kutotekeleza maagizo kwa mujibu wa bajeti. Serikali inatoa kauli gani?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa wakati tofauti serikali imekuwa ikitoa maagizo ya kiutendaji katika halmashauri zetu nchini na si kwa halmashauri ya Kibaha peke yake, ikiwa ni na lengo la kuhakikisha kuwa inatatua changamoto ambazo halmashauri zinalikabili katika kipindi hicho. Mheshimiwa Spika, baadhi ya maagizo haya hutolewa na serikali huhitaji fedha. Maagizo haya huingizwa kwenye mipango na bajeti ya halmashauri yanapotolewa kabla ya bajeti kupitishwa. Hata hivyo, baadhi ya maagizo na maelekezo hutolewa na serikali katikati ya mwaka wa bajeti. Maagizo na maelekezo ya serikali ambayo hukosa kabisa fedha katika mwaka husika huingizwa katika bajeti za halmashauri kwa mwaka wa fedha unaofuata kwa ajili ya utekelezaji, au halmashauri hufuata utaratibu wa kurekebisha bajeti. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuzihimiza halmashauri zote nchini ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Kibaha kuendelea kutenga fedha katika mpango wa bajeti yao ili ziweze kutatua changamoto zinazowakabili.
Mheshimiwa Chakoma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri Jafo, mpaka sasa tunavyoongea baadhi ya shule za sekondari katika halmashauri ya wilaya ya Kibaha ikiwemo shule ya sekondari Magindu, shule ya Ruvu Station na shule ya Dosazizi, katika kutii agizo la serikali kuu la kujenga maabara katika shule zetu za sekondari, inakabiliwa na madeni makubwa ya wadhabuni pamoja na mafundi. Swali langu, ninaomba kauli ya serikali. Je, itakuwa tayari kukria madeni hayo ili kutua mzigo halmashauri zetu? Lakini swali langu la pili, ni lini sasa serikali kuu itaacha kubebesha mizigo halmashauri kwa kutoa maagizo nje kabisa ya bajeti ya halmashauri ya kuzitaka zitekeleze maagizo ya serikali kuu, ikiwemo ile agizo jipya la kila mtoto kukalia dawati pasipo kuwatengea fungu maalum? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo lililopigwa makofi mengi, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hawa Mchafu kama ifuatavyo. Ni kweli kama tunafanya rejea katika kipindi kilichopita ni kwamba Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa agizo la ujenzi wa maabara, na agizo lile lilikuwa ni agizo la kimkakati. Kwa sababu gani? Kwa sababu shule nyingi sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa shule za kata, zilikuwa zina upungufu wa maabara. Sambamba na hiyo, ina maana watoto walikuwa wakienda shuleni wanakosa fursa kupata masomo ya sayansi. Kwa mtazamo uliokuwa makini, ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa agizo lile. Lakini naomba niseme wazi kwamba agizo lile limeleta manufaa makubwa sana kwa watoto wetu wanaosoma shule za kata. Na hili ni wapongeze Watanzania wote kwa ujumla kwamba wamejitahidi kila katika eneo moja kufanya fursa. Hata halmashauri ya Kibaha najua walikuwa na mchakato wa kujenga takriban maabara 8. Changamoto ilikuwepo ni kwamba upatikanaji wa fedha ulikuwa na changamoto kubwa, kwa sababu kwa mfano Kibaha peke yake walitenga shilingi milioni 218.6, lakini bahati mbaya upelekaji wa fedha haukuwa vizuri. Naomba niwaambie, swala la upelekaji wa fedha ilikuwa sio swala la katika sekta ya elimu peke yake. Mnakumbuka hata miradi ya maji ilisimama. Ndio maana ajenda kubwa ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliposhika madaraka ni swala zima la kuhakikisha kwamba kodi inakusanywa ili mradi kulipa madeni ya wakandarasi wa aina mbalimbali. Na hili naomba niseme kwamba pale kuna wakandarasi wanadai, na niseme kwamba serikali inalitambua hilo na juhudi ya serikali itaendelea kukusanya kodi ili mradi kulipa madeni ya wakandarasi kwa kadri iwezekanavyo kuweza kutatua tatizo hilo. Lakini swala lingine ni kwamba lini serikali sasa itaacha kutoa maelekezo haya? Naomba niwaambie ndugu zangu kwamba serikali inapima kwamba nini kifanyike katika muda gani. Na hivi sasa mnakumbuka kwamba kuna maagizo mbalimbali yametoka, lengo lake kubwa ni kwamba kuisaidia jamii.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba maagizo yote yanayotolewa na serikali ni maagizo yanakuona kwamba ni uhitaji wa kiasi gani uweze kufanyika kwa ajili ya kutatua matatizo ya Watanzania. Lakini hili nilosikia kwamba ni maagizo ya kwamba kila mtoto achangie dawati, hili nadhani ngoja tutalifanyia kazi, kwa sababu maagizo yetu ya serikali ni kwamba kama watu watachangia ni wadau wenyewe katika maeneo husika wanajihamasisha kama tunavyoona hivi sasa. Na juzi nishukuru kwamba nilikabidhi madawati hapa Dodoma, ni kwamba watu wadau waliamua kuchangia madawati, lakini siamini kwamba kuna watu wanalazimishwa kuchangia dawati, kwa sababu hizo ndio miongoni mwa kero tuliamua kuzitatua katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili mradi mwananchi wa kawaida aweze kuaccess elimu ya mtoto wake. Asante.